Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Nasiha yetu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani itakuwa juu ya mada ambayo tumo ndani yake takriban leo ni awamu ya 4, ikiwa mada yenyewe ni ashauku ila Allah, kumpenda Mwenyezi Mungu. Katika nasaha iliyopita tuligusia sababu zinazopelekea mja kumpenda Mwenyezi Mungu. Tukaonesha sababu ya kwanza au wasila wa kwanza, tadhakuru ni'amillah, ni kuzikumbuka neema za Mwenyezi Mungu. Leo tutaangazia alwasilatu thania, wasila wa pili au sababu ya pili inayomfanya mwana wa Adamu hasatan mu'min wa dini ya Kiislamu awe na ashauku ila Allah, awe na mapenzi kwa Mwenyezi Mungu ya dhati. Wasila wa pili, dhikrullah, ni kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Sana ulimi wako uwe ratban bidhikrillah, ni mlaini, una rutuba kila saa kumtaja Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipokwenda Al-Isra na Miraj, baada ya kufika Sidratul Muntaha, Jibril alayhi salatu wassalam akabakia katika Sidratul Muntaha. Mtume akaendelea. Baada ya kuendelea, alipofika mustawa, mahala hapo kwamba si mbinguni si ardhini, alimuona rajulan mughayaban fi nur, alimuona mtu amevama katika nuru, yuang'ara. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akawa anajiuliza, amalak, yule ni malaika? Yule ni mtume ambaye kwamba amekurubishwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Wakati mtume aendelea kujiuliza masuala haya, mara akasikia sauti ya mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam ikimwambia kwamba la, huyo si malaika wala si mtume, lakini ni mwanadamu wa kawaida ambaye ana sifa tatu. Sifa ya kwanza, sauti ikamwambia kana lisanuhu ratban bidhikrillah, ulimi wake ulikuwa ratban, kila saa unamtaja Mwenyezi Mungu, kila saa la ilaha illa Allah, kila saa subhanallah, kila saa alhamdulillah, kila saa la haula wala quwwata illa billah. Ndiye ilikuwa kazi yake. Ndipo unapoisoma Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enye ambao kwamba wameamini mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja kwa wingi. Ukiisoma Qur'an yote hakuna mahali Mwenyezi Mungu alisema ya ayyuhalladhina amanu sallu kathira au ya ayyuhalladhina amanu sumu kathira, enye ambao kwamba wameamini fungeni sana au swalini sana. Hakuna khitabu kama hii katika Al-Qur'anul Karim. Lakini katika Qur'ani kuna khitabu kwamba enye ambao wameamini mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja kwa wingi. Mungu ni mwingi na ataka atajwe kwa wingi. Wingi huo ni kiasi gani? Bila shaka itakuwa umri wako wote, pumzi zako zote, maisha yako yote katika dunia uwe wewe wamtaja Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa hivyo sababu ambayo inamfanya mtu ampende Mwenyezi Mungu zaidi, dhikrullah, ni kumtaja sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, yoyote ambaye anapenda kitu hukitaja sana. Na dalili kwamba wampenda Mwenyezi Mungu ni kumtaja sana, kumtaja kila wakati katika maisha yako. Hilo ndilo ambalo kwamba litakupelekea na ndiyo sababu kuu itakaonesha kwamba wewe una hubbullah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atujalie na sisi tuwe katika wale ambao wenye kumpenda na wenye kumtaja sana, ili tufikie kuzipata radhi zake.